Karibu katika kipindi cha Ongea na Sophia Mwakagenda. Siku ya leo tutakuwa tunazungumzia mambo ya mila na desturi. Tunafahamu fika kama Waafrika na kama Watanzania, kila kabila lina mila zake na kila ukoo una mila yake. Lakini kwa ujumla wake, bila kwenda kwenye ukoo specific, ukoo mmoja au kabila fulani, lakini kama Watanzania tuna mila zetu. Mila ya Mtanzania hasa tukizungumzia kwenye jamii yetu, mtoto wa kike akimuona mwanamme au akimuona bibi au akimuona mzee ni lazima ainame kidogo na kuweza kuinama na kusalimia. Lakini je, tunafanya hivyo? Na nimesema mara nyingi, familia njema, tabia njema huanzia nyumbani. Je, baba au mama kwenye familia umeweza kuwarudisha watoto kijijini ili wakaweze kumuona bibi yao anaishije? Anaweza kuona jamii yake ile pale alipo wanaishije kwa muda wakiwa kijijini, badala ya kukaa mjini kwenye magorofa na sehemu zingine mbalimbali. Mila zetu ni za muhimu sana. Tunapofiwa, tunapokwenda kwenye misiba, tunaenda na watoto wetu ili wajifunze, au tunasema watoto wakienda kijijini watapata malaria. Mtoto wangu akienda kijijini atakunywa maji machafu. Ni vyema mtoto kamrudisha nyumbani akajua wapi alikotoka. Lakini si tu hivyo, tunapokuwa na harusi, harusi zetu tunavyozipanga, tunazitumia harusi za kimjini kwa kuwa tumeona kwenye sinema, tumeona kwenye YouTube. Hatusimamii zile mila zetu kwamba binti anapoolewa mahali zinavyokwenda. Ni kweli kwamba Watanzania tumechanganyikana. Utakuta pana dini tofauti, Mkristo anamuoa Muislamu, lakini Mnyakyusa anamuoa Mhehe au Mhehe anamuoa Mngoni. Kuna hali ya kuchanganyana kwa maana ya mila na desturi, lakini ni lazima tujue mila zetu tunazisimamiaje. Kuna makabila yanafanya vizuri ambao hata wakiwa mjini unajua kabisa huyu ni Masai, kwa sababu mila yake hajaiacha kutokana na mavazi, kutokana na chakula, kwa sababu mila inachukua vitu vingi sana. Muonekano pia unaweza kuonekana katika hali ya mila. Ndio maana tunasema huyu ni Masai, huyu ni Mwangaza, tukimwona huyu tunajua huyu ni Mhehe, huyu ni Mgogo, kutokana na zile mila alizonazo na alama mbalimbali ambazo wamekuwa nazo kwa muda mrefu. Teknoloji imetuharibu. Tumeacha kufuatilia mambo ya nyumbani. Tumeacha kufuatilia mambo yanayotuzunguka. Tunafahamu zamani wakati tunasoma shuleni kwa kuna ngoma. Lengo la Mwalimu Nyerere wakati ule ilikuwa ni kuifanya jamii husika isisahau kwa watoto, kama ni kabla ya paredi kufanywa usafi, mnacheza ngoma, kipindi cha PE mnaenda kwenye michezo. Hiyo yote ilikuwa ni kuwajengea watoto wetu kujifunza kivitendo, kujua namna gani tunaweza kusimamia mila zetu. Lakini pia tuna television za taifa, wasiache kuonesha mila zetu, na watoto wetu tusiache kuwafungulia. Sikatai katuni, katuni ni muhimu, lakini mwisho wa siku mtoto lazima ajifunze utaifa wake. Tuache sana mambo ya magharibi, kwa sababu wenzetu wana tamaduni zao na sisi tuna tamaduni zetu. Sisi kama wazazi tusiache kuwasemesha watoto lugha zetu. Inaenda mbali zaidi na vibaya zaidi. Mzazi mwenyewe lugha ya nyumbani haijui, anasema mimi najua Kiingereza, mimi najua Kichina. Anaacha kujifunza lugha ya baba yake, lugha ya mama yake, kwa sababu hiyo ndio tunu pekee ambayo sisi tunayo na wazazi wako wamekuachia. Lakini si tu hivyo, kuvaa nguo za nyumbani. Tusisione tu nguo za magharibi, tunavaa pants, tunavaa jeans, lakini tunasahau kuna vikoi, kuna nguo zetu za asili ambazo kimsingi zilikuwa zinapendezesha sana jamii ya kwetu. Tusisahau nyumbani. Nyumbani kwanza, nyumbani kuzuri, nyumbani kunapendeza.